Tayari hii ni location ambayo inasoma Zanzibar, timu ya Ayo TV. Tuko hapa, kubwa ni kuendelea kuripoti yale ambayo yanajiri katika Kizimkazi Festival ambayo umeona matukio mengi mbalimbali yakiwa yanatokea mahali huku. Shughuli mbalimbali zimekuwa zikifanyika huku na maonesho mbalimbali. Hapa nilipo ndipo ambapo kuna shughuli kubwa haswa itafanyika. Ndio sehemu ambayo ina stage kali ambayo watu watashuhudia burudani mbalimbali, lakini sehemu ambayo pia watakuwa wamekaa viongozi pamoja na watu wengine mbalimbali. Huku sehemu ya nyuma ambayo unaiona hiyo hapo ni mabanda ambayo ni ya maonesho, kutoka kuna shughuli mbalimbali za maonesho ambazo zinaendelea huko. Kwa hiyo nitakufahamisha mengi kutokea mahali hapa, ikiwa ni mambo yale yale tu ya Kizimkazi Festival. Mimi naitwa Vidox, tufuatilie kuanzia sasa hivi mpaka pale ambapo utafika mkesha maalum utakaofanyika hapa kwa mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kifupi nikwambie tu kwamba Zanzibar imechangamka na imechangamka sana. Huyu ni mwanangu mwenyeji wa maeneo haya. Unaitwa nani?
Naitwa Mashaka.
Mashaka, wewe unafanya shughuli gani?
Mimi naendesha bodaboda.
Hapa Paje.
Ya hapa Paje. Kabisa.
Tunaona kwenu pamependeza.
Pameng'ara ndugu yangu, unajua hii festival ya mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuja kutuchangamsha kidogo, unajua. Kwa hiyo tunashukuru bana, maendeleo mazuri, Paje pamependeza. Maana duara tunatamani kwamba pawe ni hivi hivi. Yani jinsi palivyo ng'ara yani tunashukuru sana na tunampongeza sana kwa kazi anazozichapa. Sisi wenyewe tunaona. Hii kwa hapa Paje ni mara ya kwanza. Haijawahi kutokea kabisa.
Na experience unaweza kumuelezeaje mtu namna ambavyo mwingiliano wa watu haswa sio wa kigeni sana wa hapa hapa tu kutokea Dar es Salaam na mikoa mingine kuja kwa ajili ya hii festival?
Mwingiliano wa watu ni wengi kwa sababu toka ianze hii festival watu tunaona ni tofauti tofauti sana, ni wengi yani ambao wanaotoka Dar es Salaam kuja, kwa sababu unajua sisi hapa tunasomana kwa kimatamshi kwenye kuongea. Unajua kwamba huyu mwamba huyu katoka Bongo huyu. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi wapo wengi sana wanaotoka Dar es Salaam kuja hapa kwa ajili ya festival.
Biashara yako bodaboda vipi?
Biashara yangu ya bodaboda inaendelea vizuri. Ya, kazi tunachapa. Yaani tena tunashukuru sana kwa hiyo naona kama yani isiishe, iendelee kwa sababu tumepata kidogo mwendelezo wa kazi.
Before festival kwa unaweza kufunga kwa bei gani hivi kwa siku?
Before kwa siku. Before festival kwa siku nilikuwa naweza kafunga hata 40 50.
Na baada ya festival kuja
Napanda kidogo geji.
mpaka ngapi?
Naweza nikapiga hata 180, siku nyingine nikapiga dili mpaka 100.
Kwa bodaboda hiyo hiyo.
Hiyo hiyo boda boda.
Bana, vichwa hivi vya bukubuku vya shilingi ngapi ndio inafika humo?
Kabisa ndugu yangu. Sisi bana bukubuku huko hatubebi. Sisi nauli yetu ya mwanzo ni shilingi 2000. Sisi shilingi 1000, ukija na 1000 tunakuangalia kama hatukuoni yani. Kabisa ndugu yangu.
Mnavimba.
Tunavimba kwa sababu unajua sehemu yenyewe ya utalii. Wazungu wanatutia jeuri.
Sawa mwanangu, basi enjoy na tukutane baadaye humo ndani kama vipi.
Haina noma ndugu yangu.